Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ni siku ya Ijumaa. Kwa kawaida yangu, utaratibu wangu Ijumaa lazima nihudhurie ibada, lakini kabla ya kuhudhuria ibada huwa na utaratibu wa kujiombea dua mwenyewe nyumbani kwa kusoma Suratul Kahfi. Kwa hiyo niwaambie tu samanini na poleni kwa kuchelewa kidogo, nilikuwa kwenye jambo la kheri. Kwa sisi Waislamu tunasema ibada ndio kitu cha kwanza kwenye maisha yetu. Ndugu zangu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania, alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu akutujalia kufika siku ya leo. Tusamma ismu, kwa jina naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba, maarufu kama Mwijaku. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika maisha ya duniani kuna vitu vitatu binadamu anapokufa anakutana navyo. Anasema idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa bwanadamu vinakatika vitu vyake vyote isipokuwa vitu vitatu: ilmu yantafaru bihi, elimu yenye manufaa, au sadaka tujali, au sadaka yenye kuendelea. Lakini kubwa kuliko lote nataka niguse hapa kwenye sadaka yenye kuendelea, ndio maana niko hapa leo. Tumezoea tukiitana tunakuwa tuna endorsement manini, lakini leo tunaitana na mazungumzo ya mambo mawili. Kwanza, jambo la kwanza nitalizungumza jambo ambalo lilitokea wiki mbili zilizopita ambalo linanihusu mimi, linanihusu na my brother from another mother, ndugu yangu, kaka yangu, swahiba wangu Masoud. Lakini swala la pili pia nitazungumza swala ambalo linanihusu mimi lakini linanihusu kwenye upande wa michezo. Au ndio masuala mawili nitakayozungumza. Swala la kwanza kuhusu jambo lilikuwa limetokea kuhusu mimi na Masoud. Kuna klipu nilitumiwa ikawa inaonyesha caption inaniambia kuwa bwana mkubwa amenijibu baada ya mimi kuonekana nimetoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, kutoka sehemu moja ya kazi kwenda sehemu nyingine. Ukiangalia caption ya ile video na kile alichokuwa anazungumza, nikaona kabisa vinaoana. Na mimi usiku ule nakumbuka ilikuwa saa 5 usiku, nami nikainua nikachukua simu yangu kwa taharuki kubwa, nikajaribu kumtafuta ndugu yangu lakini sikumpata. Then nikafanya vitu ambavyo, kwanza niseme sisi waandishi tunapitia, hasa sisi tuna wote online na mainstream, tuna lugha zetu tunazitumia ambazo tunataka content iende. Namna caption ya ile video ilivyoenda, ukiisoma juu unaona kabisa mtu amelenga mimi, lakini kwenye mazungumzo aligeneralize, japo alitaja vitu ambavyo vilikuwa vinanihusu mimi. Kwa maandiko yangu yalikuwa sio ya mustahabu. Kwa sisi Waislamu tunasema si mustahabu kwa mtu aliyokuzidi umri, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye karia, kwa mtu ambaye umemkuta kwenye maisha, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye matendo wewe unayoyafanya. Ilikuwa nimekosea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari na yeye ni legend katika tasnia hiyo. Kwa hiyo nilipaswa kuwa na subira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye subira. Mimi nilikuwa sina subira katika ile jambo. Naweza nikasema ni miongoni mwa mitihani ambayo binadamu tunapitia, kutokuwa na subira tunapokutana na jambo. Kwa hiyo nimewaita hapa waandishi wa habari kwanza kumtaka radhi ndugu yangu Masoud. He is my brother, mimi nina matani naye sana, hata kama ukipita kwenye kurasa yangu wakati mwingine unakutana na video ambayo niko naye tunataniana naye, ni mtu ambaye ananishauri, anakukumbusha, anafika hatua mpaka anakupa deal za kupata kazi na kupata riziki. Kwa hivyo nilichokifanya, nikawaza vitu vingi, nikawaza lifestyle ninayoishi naye, lakini nikawaza watu waliokuwa nyuma yake, lakini nikawaza watu wa ahlal bait. Naposema watu wa ahlal bait, watu wa nyumbani kwake, manake ndugu zake, jamaa, wazazi wake, wake zake, watoto wake. Kwa hiyo nikawaza in details, nikaona kabisa Sikupaswa kuandika vile nilivyoviandika. Mbali na utani ninayefanya nao au mbali na utani nilokuwa nao, sikupaswa kuzungumza, sikupaswa kuposti vitu nilivyoviposti juu yake. Kwa hiyo nimetumia nafasi hii kwanza kumtaka radhi my brother. Of course kwenye kujitambua kwa sisi Waislamu tunasema ukiona umefanya jambo ambao si mustahabu, na mimi ukizingatia nimetoka umra, kwa hiyo sitaki kuharibu sunna yangu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikiona nimefanya kitu tofauti na kuja kwenye Kadamnasi kama nilipotumia ukurasa wangu kumtaka radhi my brother.
Cha lugha cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo, tunatoa kozi hizi za kompyuta kwa gharama nafuu, na tena kozi hizi zinafundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo mtu anapojiunga anafundishwa sio kidarasa, lakini anafundishwa yeye mwenyewe kwenye kompyuta yake na kwa vitendo, na kwa hiyo masomo yanakuwa ni rahisi na kwa muda mfupi mtu anaweza kayamudu vizuri. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha wote, kuwaomba wazazi walete watoto wao, vijana wao waje wafanye kozi ya lugha ya Kiingereza, English course, lakini wajifunze wafanye pia kozi ya kompyuta ambayo pia itawasaidia, na pia wanaweza kuchagua hata kusoma lugha nyingine nyingi ambazo tunafundisha na pia vitu vingine vingi tunavyofundisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema ninawakaribisheni sana, karibu ISIL, kituo cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo. Tupo hapa Isamilo karibu na jengo la maji au Maji House, si mbali pia kutoka Medical Research, tuko hapo katikati, na tuko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 1 usiku. Kwa hiyo ni kukaribisheni nyote, karibuni sana, na mnaweza pia mkawasiliana na sisi kwa 0754664933 au 0784664933. Karibuni sana.